Wawe na mahali wanapokuwa wanarudisha taarifa au ripoti na kupokea maelekezo mapya kila wiki au kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi namshukuru Mungu kwamba kwa ibada kama hizi ama jioni kama hii ya ushuhuda ni namna fulani ni kama narudisha ripoti. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwamba namna tu maelekezo alivyoelekeza hapa ama kiongozi alivyoandika au fahamu wa baba. Mimi namshukuru Mungu sana kwamba jana nikawa napita pale Tandale. Ninapopita pale nikakuta magari yamerundamana pale shei pale, magari mengi na wamevaa mabarakoa puani. Sasa nikatoka nikasema hawa watu wamekuja kutangazia kwa barakoa hapa. Kwa nikawa nawauliza watu baadhi ya pale, wakasema hapana, ni mkuu wa mkoa amekuja. Kwa amekuja anataka kila watu walete kero zao hapa. Amekuja kusikiliza kero za watu. Nikapita nikaenda sokoni. Ninaporudi nikakuta tayari ameshafika mkuu wa mkoa. Kwa ameshampokea tayari. Kwa kuna maelezo sasa ndo yupo kueleza. Cha kwanza kabisa akawa amelenga kwenye barakoa. Akasema kwanza tu anapoanza kuongea tu pale mimi niliropoka. Sijui niliropoka, nikasema vua barakoa hiyo hatukusikii. Watu wakasema we mama wewe, sijui, yani watu wakaanza kunizogoa zogoa. Wewe unajua kama mimi nikasema sisi hatujavaa barakoa, sasa amevaa barakoa tutamsikiaje? Atoe barakoa hapa, hatujavaa barakoa sisi. Kweli kabisa ninamshukuru Mungu alitia akatoa barakoa. Alipovua ile barakoa akasema ni kweli kabisa kifika mazingira kama haya ili ueleweke vizuri na watu, nashukuru sana. Kweli akaanza barakoa akaitoa kule. Basi akaendelea na mazungumzo yake. Baadaye akashindia sana kwenye barakoa kwamba naomba tafadhali jamani, kwa akaongea na maneno mengi, lakini mimi tu nililenga kwenye barakoa, mambo mengine asikuwa, yani sikuwa na shida nayo. Baadaye akasema, akafika mwisho akasema hivi, nataka wenye hoja ama wenye kero zao ama wenye maswali. Watu wakanyosha wakanyosha wakaenda. Mimi nikawa nimekaa tu niko nyuma ukuu, yani kundi la watu kubwa, umati wa watu. Yani hata ukisimama kunywa humuoni mtu, yani muoni kiongozi mbona humuoni nani? Watu walikuwa hivi. Baadaye nikawa nikasema sasa watu wamepita. Na walipopita mimi shauku yangu rohoni kwangu nataka sitaki, yani sitaki nisikie mambo ya baba. Sasa nimekaa huko na maana hapa nafanya nini? Baba amesema ukinyamaza utakufa pamoja na dunia. Mbona sasa nimesema nikataka kunyosha mkono nikakuta mkono mzito. Nilishika lambo mkononi nikampa Mungu akasema naomba nishikie kifungashio hiki hapa. Unaenda akasema naenda mbele. Nikapenya, yani nikapenya kama yule mwanamke anapopenya, yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu. Nikapenya, nikapenya, nikapenya kwa watu hivi, nikapenya hadi nikaingia. Watu wanasema naenda, sasa naenda mbele. Wewe watu wametosha mbele, nikasema mimi napita. Unaenda kuongea, unajua Kiswahili we? Yaani sasa watu wameshapita, wametoka, nikasema napita. Kweli nikapita, nikaenda nikakaa pembeni tu kabisa hivi. Na nashukuru Mungu nilikuwa smart. Hicho baba nafundishaga cha kusema kabisa, yani tujifunze smart mahali popote pale yaweza kutokea mabaya, alafu unaweza ukadhalilika, unaweza ukapigwa au ukafanya chochote. Sasa kutoka tu namna fulani ni njema sana. Kwa nilikuwa na namna tu fulani za kusema hapana chukua vibaya. Nikajipenyeza akasema watu wametosha. Na namshukuru Mungu kundi kubwa lilikuwa hapo, lakini bado nikapewa yani mimi baada ya kuongea yule ambaye nilimkuta hivyo kuongea nikapewa maiki. Sasa nilipopewa maiki nikamshukuru Mungu, nikatamka tu hapa kwamba jamani, tumeambiwa hapa kwamba nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeambiwa kwamba tuvae barakoa. Kwanza akasema kesho kutwa nitapita na ugeni hapa. Tafadhali naombeni wote msiniangushe, mvae barakoa wote. Sasa alivyotamka hivyo sasa baada ya kabla hajaongea kusema hoja za watu ama kero za watu. Nikasema tumeambiwa kwamba tuvae barakoa. Mimi nataka swali, kero yangu ama swali yangu ni kwamba barakoa mnazozisema hizo, ukianza kuangalia watu siku hizi magonjwa wanakufa ovyo ovyo, wana BP, wana pressure, wana visukari. Sasa unawaambia watu wavae barakoa pamoja na PP na BP na pressure, wanaanguka ovyo ovyo watu, ukawaongezea na barakoa juu. Sasa hao watu si watakufa kama inzi? Sasa hizo barakoa mimi sijajua kama usalama upo kwenye barakoa. Kwa nataka mtu aambie tu kabisa kwamba hizo barakoa ni lazima kuvaa ama ni hiari, tujue hilo. Basi wakaandika pointi. Nikaondoka kwanza hapo nilishajitambulisha jina ni nani nani, ni mfanyakazi, biashara gani nafanya, nikajieleza ni mfanya biashara mdogo mdogo. Nikakaa. Mwishoni kabisa ile hoja aliifunikia. Wakati huo nilikuwa si wa tatu. Walinifuata kama watu saba. Aliongea hoja zote, watu wakawa wanasema. Kwanza nilipotoka tu pale kuongea watu wakawa wanapiga makofi. Wameshangilia, wakawa wanashangaa watu kwa sasa kupita kule hakujua kama naweza nikaongea point gani. Nilipomaliza wakashangilia, watu wakapiga makofi. Wakasema, Mama Elia umetuongeza siku za kuishi bwana. Yaani umetuongezea siku. Wananishika mikono. Sasa nimekaa pale, watu wanasema Mama Elia, hoja yetu haijajibiwa. Hawa watu vipi? Nasema sijajua, sio wameifunikia, sijaelewa. Ndugu, ikawa ya mwisho. Yaani hapa kana natamka nasema hoja ya mwisho. Sasa ile haitamki bado. Nikataka nijue tu kusema kwanza nia yangu nitaka nijue, sikuuliza kwamba maana ya kusema lazima ama sio lazima.
Na sikutamkapo kuhusu kwamba barakoa sisi tunamtegemea Mungu, nitaka nijue kama tu wangeingizia, yani pale niliwatega kwamba wangesema hivi ni lazima, hapo ndo ningeingiza swala kusema hapana, sisi hatutegemei barakoa kwamba ndo zinaweza zikatupa usalama wa kuishi, sisi tunamtegemea Mungu. Lakini alivyosema, alivyojibu kwamba ni yale, akasema barakoa kwanza, akasema ni lazima, baadaye akasema hapana, barakoa. Alijibu kwa wasiwasi sana, akasema barakoa sio lazima, ni hiari, ila unaweza ukaishona ukaivaa kwa tahadhari ya afya yako mwenyewe. Nikasema basi ni njema, kwa sababu kama afya yangu inaniruhusu mimi, afya yangu niko vizuri, asiruhusiwi kuvaa barakoa, mwenye shida ndo avae barakoa. Nikasema mimi nikaa nimeshaondoka pale, nimeshajibiwa tayari. Kwa hapo napata ngazi nyingine kwamba tena siku nyingine kama itatokea napata ngazi ya kukanyagia. Kwa katika hili mimi namshukuru Mungu kwamba nilipita nikadhubutu. Nikapita kwenye kudhubutu, kwa sababu pale umati ulikuwa mkubwa, mtu wa Mungu. Na viongozi wamevaa barakoa, wamekaa pale pia wamevaa barakoa na mavitambi yao nini pale. Alafu wewe unapita kemamba kemamba tu haueleweki na kueleweka, alafu unaongea mambo ya barakoa. Nikasema Mungu, mimi hapa tu kabisa sikuwahi kufanya hiki kitu kwamba tu hata watu wakiwa wawili watatu mimi kutoa hoja sikuwahi. Huo ni ujasiri wa kusema nimedhubutu, nimejaribu. Kwa natoka sasa nje pale, wameshaondoka viongozi, naenda madukani kununua vya kununua. Nakuta kumbe watu bwana wakawa wamenimaki pale. Wananiambia, "Ha? Kuvaa barakoa ni hiari ama ni lazima?" Yaani hapo ndipo sasa nipo naenda kununua unga sasa wa maandazi pale. Wanasema, ila wewe mama wewe ni jasiri. Nikasema, tujue, kwa sababu barakoa, kwenye barakoa hakuna usalama. Toka mwanzo hatukuwahi kuvaa barakoa. Mungu ameweka hizi pua za kupumulia. Wakaanza kutuvalisha barakoa kwenye pua, tunapumulia nini? Wakasema hilo kweli ni swala jema sana.
Na mdomo pamoja.
Na pia nikasema hili swali, nikasema Mungu nisaidie. Unapofanya chochote, baba amesema hivi, unaweza ukachekwa, unaweza ukadharauliwa, unaweza ukatukanwa. Pale ninapoongea hiyo hoja, kumbe kuna watu wamechukua simu wanampigia binti yangu. Wanasema wewe Rusi kimbiaga. Mama yako yuko hapa kutoa hoja kwa mkuu wa mkoa. Kimbia. Kimbia, watu wanamcheka, watu wanamzomea.
Hey.
Njoo uangalie. Mimi sina hili wala lina. Narudi nyumbani nakuta mtoto anasema wewe mama wewe. Mbona umedhalilika sana eti? Kitu gani? Wewe ulikuwa unatoa hoja kwa mkuu wa mkoa. Una hadhi gani mama? Nikasema nina hadhi gani? Kwa waliokuwa wanatoa wana hadhi gani? Kusema nilichokuwa naongea mimi na maana haki sio point.
Ni upuzi.
Hakina maana. Sasa nikakumbuka baba yeye anasema anaweza hata mtoto akuzomee ama
Ndio.
yaani anaweza akakufanyia chochote kwamba usononeke, ujue unachokifanya sio chema, hata mume wako hata nani. Nikasema hapana. Ikiwa kama kweli unachokifanya ni haki. Ni haki ya kuokoa watu, kisimamia hata kama uko peke yako. Mimi pale nikasema hata kama watapinga wote, nitasimama hata kama niko peke yangu kuhusu hiyo barakoa, nitasimamia. Na hakisha nipigwe hapa mbele ya watu, nitakisimamia hicho kitu. Lakini baada hapo nikagundua kusema hapana, Mungu nakushukuru. Mimi katika namshukuru Mungu sana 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 sana.